As we learn about the mercy of God, let us learn how to be available. Tuweni mahali ambapo tunastahili kuwepo. Tupatikane mahali ambapo tunastahili kuwepo. And more so, Wakristo, I plead with you. I beg you in the name of Jesus Christ, be available for your children. Hawa watoto wanakosa mwelekeo leo because nobody is available to them. Watoto wameachwa kujitegemea wenyewe, wameacha kujitafutia wenyewe. There is nobody there to guide them. Be available to your children. Yule mtoto wewe mzee uliyemzaa ukamwacha mahali, yule mtoto wewe mama umekuja Nairobi umeacha nyanya aweze kulea yule mtoto. You do not know the pain that this child is going through because they lack the love of a mother. They lack the love of a father. And what kind of people are we producing? Loveless people. Hawana mapenzi, hawana mapendo, kwa sababu hakuna aliyekuwepo katika maisha yao. Tunaenda kwao kama wageni. They look at us and wonder, huyu ni nani, ametoka wapi? You have not been there. Na waomba Wakristo kwa jina la Yesu Kristo, kuweni katika jumuiya zenu, kuweni katika kanisa lenu, kuweni katika parokia yenu. How many times wanaume mnasema, "Ah, father, mimi siendi jumuiya, mimi siendi kanisa, nimetuma bibi yangu akuje." Mnakuanga na bibi yangu huko. Nifanyie nini bibi yako mzee? I want you, I don't want your wife. Kwa mambo ya imani hakuna delegation. Be available even for God. Kuweni mahali mnastahili kuwepo. Mwisho wa Kristo. Tomaso anatufundisha jambo lingine muhimu. Anasema kwamba lazima nione yale matundu. I must see those scars. I must see those wounds and I must touch them. Tuangalie hili suala la wounds, vidonda. Na Yesu anapokuja anajivunia vidonda vyake, anasema look, Thomas, kuja, njoo. Hii ni mikono yangu, hii ndio kidonda yangu. Amefufuka, lakini vidonda vimebaki. And hivi vidonda ndio identity ya Yesu Kristo mfufuka. Most of us wa Kristo hatupendi vidonda. How many of us, kwa mfano, tumeenda surgeries? How many of us tunatumia makeups? How many of us tunatumia mavazi kuficha vidonda ambavyo tunavyo? Lakini kumbe vidonda is a sign of identity. Vidonda is a sign of love. Vidonda is a sign of the power of God. Yesu, do not be ashamed ya vidonda vyako. I'm speaking about physical wounds, but I'm also speaking about spiritual and emotional wounds. Yesu anajivunia vidonda vyake. Sema, look, hivi ndivyo vidonda vyangu na niko tayari mtu yoyote kugusa, kwa sababu bila hivi vidonda hamungepata uponyaji. Katika sala baada ya komunyo kupokea roho ya Kristo itakase mwili wa Kristo.
Uniokoe.
Aha,
Damu ya Kristo ichangamshe.
endelea.
Maji ya ubavu wake Kristo yanioshe.
Maji ya ubavu wake, lazima ule ubavu udungwe ili maji yateremke. Na tukiendelea kabisa, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru nije kwako. Kabla yake tunasema ndani ya madonda yako, ndani ya madonda yako unifiche. Kumbe madonda is a sign of something great. I want to talk to you men with all due respect for your identity. You have a scar somewhere that I cannot mention, but anytime you look at that scar, you say, I am a man. Bwana asifiwe.
Amina.
Walioelewa wamenielewa. Kuna hiyo scar, ile laini ambayo ukiiangalia unasema mimi ni mwanaume, I am proud because without this scar watu wangeniona vitofauti. Nyinyi kina mama, with all due respect, wakati unapoenda CS, Unakatwa na kushonwa, kile kidonda kinabaki, hata kikipona kinabaki kuwa laini. But anytime you look at that scar, you say, wow, I am a mother. And you're proud of that scar. That is how you should be proud of the scars of life. Wale ambao mnafanya kazi ya kushona viatu, wale ambao mnafanya kazi ya kushona nguo, angalia vidole vyako. It is possible hata makapenta, labda kuna makucha ambayo ilitoka wakati ulikuwa unatengeneza mbao, labda cherehani ulipokuwa unakanyaga ilikuchoma mahali ikakuharibu. You have a scar but you are proud of your work. Unasema hiki kidonda ni ishara ya kazi ambayo ninafanya. Wavuta sigara mlioko hapa, unapoangalia katikati ya vidole vyako, they have turned black, but you are proud of that because that hiyo scar, hiyo identity, this is me. Na watu wanapoiangalia wanasoma lebo, wakiona hivyo vidole, they know the kind of person you are. Tumsifu Yesu Kristo. Wale ambao tunachapa makali, look at our lips. Tumsifu Yesu Kristo. Look at our lips. Tumekunywa mpaka imechomeka, but we are proud of that. No makeup, no what, it is my identity. That's what I take. Na tunapoingia kwenye klabu ama mahali popote, yule attendant does not need to ask us unakunywa nini, atauliza tu ni brand gani, because anajua the kind of stuff that you take. That mark is your identity. Kuna wale ambao tumeumizwa, kuna wale ambao tuko na so many marks in our lives, emotional marks, breakups, kupoteza kazi is another mark, magonjwa is another mark, but today you are here and say, without that mark singekuwa mahali nilipo. Tumsifu Yesu Kristo. Turn to your neighbor, mwambie be proud of your mark.
Be proud of your mark.
Usiogope vidonda. Usijali ni alama gani unazo. Hizo alama ndiyo identity yako. Hiyo alama ndiyo inayokutambulisha. Kumbe I made a sacrifice. This is what I've gone through to be where I am, and therefore be proud of your mark. Bwana awabariki sana.
Amen.